Alikuwepo mtu mmoja katika wema waliotangulia akiitwa Sa'id ibn Jubair. Waislamu, huyu mja wa Allah, sikiliza ni namna gani alivyokuwa akisoma Qur'an. Kana yukhtimu al-Qur'ana, alikuwa akisoma Qur'ani yote, maana kukuianza mwanzo mpaka mwisho, ma baina al-maghribi wal-isha, alikuwa akisoma Qur'ani ndani ya wakati huu, wakati wa baina ya magharibi na isha. Yukhtimu al-Qur'ana kulla, alikuwa akisoma Qur'ani yote, Qur'ani yote. Hii mashafu ambayo unaiona hapa mbele yako, ambayo tayari imekwishajazwa Qur'ani, imekamilika ndani yake. Huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiisoma Qur'ani hii yote, ma baina al-maghribi wal isha, ule muda baina ya magharibi na isha. Kwa haraka haraka unaweza ukajiuliza inawezekanaje? Ukijiuliza swali hili kwamba inawezekanaje, maana yake tayari wewe ushajijengea kushindwa kuisoma hii Qur'ani baina ya wakati huu kana baina ya magharibi na isha, ushajijengea kwamba wewe umeshindwa, yani hauwezi. Ndio maana sasa likaja swali juu yako kwamba inawezekanaje? Lakini hawa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi zilikuwa ni sifa zao. Wakati unauona ni mdogo sana ule baina ya magharibi na isha, lakini yeye alikuwa akiisoma Qur'ani yote ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Je, katika miezi mingine? Katika miezi mingine alikuwa akisoma mara kwa mara kwa mara, alikuwa akimaliza takriban kwa mara mbili kwa siku au siku mbili ashaimaliza Qur'an. Ma huwa haluna al-yawm? Leo sisi tuna hali gani ndani ya hii Qur'ani? Usomaji wake tunaisoma au tumeiona tu kwamba ipo wakati wowote mimi nitaisoma? Tumejijengea hivyo. Leo inafika hatua Muislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hata juzuu moja hajasoma, juzuu moja hajamaliza. Tujalie pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakupa bado huo uwezo na una jitihada, hujui juzuu nzima, yani huna juzuu moja kichwani. Je, hizo sura ambazo unazijua ushazisoma mara ngapi? Tumeridhika tu pale tunaposwalishwa kwenye tarawehe, unasikia imamu anasoma Qur'ani, yule anapata ujira wake, herufi moja anapata thawabu 10 mpaka mara 700 anaongezewa. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sisemi alif lam mim harf, sisemi hili neno alif lam mim kwamba ni herufi moja, bali aqulu alifun harfun, alif ni herufi, lam harfun, lam ni herufi, wa mim harfun, na mim vile vile ni herufi. Kila herufi katika hizi herufi tatu msomaji wake anapata thawabu 10, anaongezewa mpaka mara 700. Tuko wapi na Qur'an? Na isitoshe pia imekuja katika hadithi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Qur'an hujjatu lak ya ibadallah hadha khair, ewe mja wa Allah, hii ni khairi. Al-Qur'an hujjatu lak, vile unavyosoma Qur'ani na unavyoifanyia kazi Na unapofanya jitihada katika kujali Qur'ani, hujjatu laka, itakwenda kukutetea, itakwenda kuwa ni hoja juu yako wewe, itakutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imwambie Allah, ya Allah, ewe Allah, hadha abdu, huyu ni mja wako. Kwa nini? Alikuwa akilisoma sana Qur'an hii na alikuwa akiifanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake, jinsi ulivyokuwa ukiijali sana Qur'ani, basi anakuweka unakuwa miongoni mwa ashabu yamin, unakuwa ni katika watu wa kuliani. Lakini vile vile hakuishia hapo tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema tu al-Qur'an hujjatu laka, la, hakuishia hapo, bali akaendeleza na kipande kidogo kinachofuatia akasema au alaika. Inapokuja alaika, maana yake ni maangamizi. Qur'ani ni kitetezi kwako au ikuangamize. Inakuangamiza vipi Qur'ani? Liannaka tarakta al-Qur'ana qira'atahu wal amal bihi, kwa sababu wewe umeiacha Qur'ani kuisoma kwake na kuifanyia kazi. Siku ya Kiyama Qur'ani inakuchochea, inakusababishia wewe uwe katika hali mbaya, uwe katika maangamivu, hatimaye na mwishoni unakuwa min.